NMTV Online tuko chuo cha usafirishaji NIT na nimefanikiwa kuonana na mkuu wa chuo hiki ambaye ni Profesa Zacharia Mganilwa, na hivi karibuni ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuendelea basi kuwatumikia Watanzania. Sanjari na hilo, kuna mambo mbalimbali ndani ya chuo hiki cha usafirishaji. Tunafahamu kabisa Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha sekta ya usafirishaji nchini, naamini kupitia yeye na wanafunzi ambao wanapitia hapa kuna mambo mazuri wanajifunza, lakini vile vile wanaendelea basi kutanua taifa katika ujenzi, vijana kupata ajira na mwisho wa siku basi kujiendeleza hata kimataifa. Kuna mambo mengi mengi mengi, na tuende tukamsikie kuhusiana na dira ya chuo, vile ambavyo wamejipanga kwa mwaka huu 2020. Karibu sana Profesa, na asante pia kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kuzungumza na wewe. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji yawezekana kwa kipindi hiki kikawa ni cha muhimu sana kuliko muda mwingine wote ambapo historia nchi yetu tumepitia. Kwa sasa hivi chuo hiki kimejipanga kuweza kujibu zile juhudi za serikali za kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati. Sasa miradi hii inayowekezwa ni miundo mbinu pamoja na vyombo vya kisasa vya usafirishaji, ambapo tunaona kuna ndege za kisasa. Hizi zinahitaji marubani, zinahitaji wahandisi, zinahitaji wahudumu wa ndani ya ndege. Tutaona sasa tumekuwa na reli tangu wakati enzi za Ujerumani walipotujengea reli. Reli zile zilikuwa zinatumia kwanza steam engines, baadaye zikawa zinatumia mafuta mazito. Sasa tuko na treni za umeme, kwa tunahitaji tena wataalamu wa aina wa kaliba nyingine kabisa ambao wataweza kuendesha hizi treni pamoja na mashirika ya reli yanao na vifaa vya kisasa. Lakini vile vile tuna ujenzi wa meli mpya na tunazikarabati zile za zamani ili kusudi sasa ziweze pia kuendana na teknolojia sasa hivi. Hiyo na yenyewe pia inahitaji wataalamu.
Pengine siri iko wapi sasa hivi kupata wanafunzi wengi na kuonekana kukawa kuna uhitaji mkubwa kuliko miaka 5-6 iliyopita?
Siri ya kufanya chuo kupendwa na vijana ni moja tu. Unapokiweka chuo chako kikajibu yale mahitaji ya soko la ajira, basi wanafunzi lazima wapende kusoma kwenye chuo hicho. Kwa hiyo sasa chuo hiki cha Taifa cha Usafirishaji kwanza ni cha kipekee hapa nchini, lakini vile vile kusini mwa jangwa la Sahara hatuna chuo kama hiki. Kwa hiyo wataalamu tunaowafundisha hapa walio wengi huwezi kuwapata sehemu nyingine yote katika vyuo vyetu hapa nchini. Kwa hiyo na mashirika haya ambayo sasa serikali inayafufua, mengine kwa yamekufa. Mtu anaona kabisa ili nikafanya kazi ya Tanzania niende NIT, nikafanya kazi TRC niende NIT, nifanye kazi bandari niende NIT, nikafanya kazi kampuni ya huduma za meli nikasome NIT. Kwa hiyo kwa namna hiyo kweli tunakaribisha sana vijana waje wasome maarifa haya na ujuzi wa upate ili kusudi sasa waweze kwenda kwenye sekta ambayo inawahitaji sana.
Pengine nikutoe kidogo, sekta ya usafirishaji tumezoea kuwaona vijana wa kiume. Vipi kwa tangu umekuwa mkuu wa chuo hiki, uwiano upoje jinsia ya kike na ya kiume katika kujitokeza katika chuo chako kusoma kozi tofauti tofauti?
Katika uhalisia ziko kozi ambazo zinawafaa vijana wa kiume zaidi, ziko kozi zinazowafaa vijana wa kike, lakini ziko kozi ambazo kwa ujumla wake yeyote anaweza akasoma. Mfano tu tumezoea mtu akiambiwa nesi aone mwanamke, lakini wako manesi wa kiume.
Kabisa.
Sasa na kwa mfano tunapofundisha kozi kama ya wahudumu ndani ya ndege, kwa kweli mtu akipanda kwenye ndege anategemea akifika kule apokelewe na mfanyakazi wa jinsia ya kike. Kwa utaona sasa kwa mfano kozi zetu za cabin crew hapa tumetoa mkupuo wa kwanza, mkupuo wa pili, na sasa tuko wanafunzi wa mkupuo wa tatu, asilimia kama 95 ni wa kike kwa namna ya kozi yenye jinsi ilivyo. Lakini ukichukua kozi zingine, kwa mfano hizi za management ya usafiri au usafirishaji, hizo tunaona Wanafunzi wana mchanganyiko. Kwa mfano kozi kama ya rasilimali watu yenyewe ina wanafunzi wa jinsia ya kike wengi zaidi kuliko wa kiume, lakini kozi kama za manunuzi zenyewe zina mchanganyiko, kozi kama za uhasibu nazo zina mchanganyiko wanafunzi wa kike na wa kiume. Lakini ukienda sasa kwenye kozi kwa mfano za uhandisi wa ndege kidogo ni inahitaji misuli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wa kiume wako wengi zaidi, lakini wa kike pia wapo. Kwa hiyo kwa ujumla kwa kozi zetu zote sasa jinsia ya kike wako kama asilimia kama 35, na lengo ikiwezekana 50 kwa 50 kama itawezekana.
Aha. Pengine kabla tujakwenda kuhitimisha, naamini kuna jambo ambalo unahitaji kulisema, pengine una neno lolote kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nipende tu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na imani na mimi, kwa sababu mwaka 2018 aliweza kuniongeza kipindi cha pili cha miaka 5. Hii ni imani kubwa sana Mheshimiwa Rais alionayo kwangu, lakini kama mlivyoona hivi majuzi tu ameweza tena kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya huduma za meli maarufu kama MSCL. Kampuni ile kwa sasa haiko vizuri sana kiutendaji. Nafikiri hata wakati wa kupeleka gawio sidhani kama waliweza kupeleka gawio. Sasa kama kuna taasisi iko katika hali kama ile, alafu Mheshimiwa Rais anakuamini kwenda kuisimamia, hiyo ni imani kubwa sana. Kwa hiyo ni mwahidi tu Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwamba imani aliyonipa kwa hiki chuo mimi nitakisimamia kwa maarifa yangu yote na uwezo wangu wote mpaka kiwe moja ya vyuo bora Afrika. Na vile vile hii kampuni ya huduma za meli ambayo ameniteua kwenda kuisimamia katika kipindi cha miaka hii mitatu, ni matumaini yangu makubwa kwamba tutaweza kumsaidia kuisimamia mpaka nayo ifikie mahala, kwa sababu ni kampuni ya biashara, ifikie na yenyewe ianze kutoa gawio. Kwa katika kipindi kama Mungu atatujalia hii miaka mitatu, nao wataweza kuanza kutoa mchango. Maana lazima kwanza wajiridhishe, kwa maana kwamba kwanza waanze kulipa, kwanza walipa mshahara na serikali. Sasa ndani ya miaka mitatu lazima tuhakikishe kwamba wanazalisha, wanalipana mishahara, na baada ya hapo pia waanze wawe na makaa ya kupeleka magawio kwenye serikali. Lakini Tanzania kwa Kiingereza tunaita kwamba ni maritime country. Kwa maana nyingine, labda kwa maneno ya Kiswahili ni nchi ya uchumi wa maji. Kwa hiyo tumepewa bahari kutoka Tanga mpaka Mtwara. Tumepewa maziwa makuu matatu, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Haya maji tuliyo nayo kama nchi hayatoa mchango unaostahili kwenye GDP ya nchi. Sasa mipango ambayo tumeiweka hapa chuoni na nitakapoendelea kuisimamia kampuni ya huduma za meli, tunaamini kwa kiasi fulani tutaanza kuona manufaa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia haya maji, kwa sababu nchi zingine hawana maji kama tulionayo.
Amezungumza mengi mazuri, kwa hiyo kuna kila sababu ya wewe Mtanzania, mzazi, vijana kuendelea basi kufuatilia kwa ukaribu kabisa chuo hiki cha NIT, maana tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa kati, na hiki ndo chuo pekee barani Afrika kulingana na maneno ya profesa kwamba nataka kifike somewhere na Tanzania basi tuweze basi kujivunia kuwa na wasomi zaidi. Pengine nikushukuru sana profesa kwa muda wako.
Asante sana.